Nyepesi. Timu ikiruka ukuta sijui faini milioni. Timu ikipita gate, ikipita mlango sio wenyewe faini milioni. Timu ikikataa kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo faini milioni. Timu ikionyesha tabia za kishirikina faini milioni. Jumla milioni ngapi? Milioni 4 au milioni 5. Tukifanya vitu vyote hivi tutapata shilingi ngapi? Tutapata milioni 200. Tukipata milioni 200 tukitoa milioni 5 kuna bakia na milioni ngapi? Milioni 195. Tufanyeni vitendo vya kipumbavu ili tuweze kupata milioni 200. Lakini mamlaka za mpira wa Tanzania zingeamua kuweka sheria kali, moja ikiwepo atakayefanya kosa tofauti na sheria zilizowekwa ni kukatwa pointi, mpira wa Tanzania utarudi barabarani.
Na kanuni inasema kwamba ingebainika kama kuna mtu kati ya Simba au Yanga ameharibu ule mchezo, hiyo kanuni ya kukata pointi 3 au pointi 15 hadi kushushwa daraja ipo hiyo nafasi, lakini haijakuwa hivyo. Kwa taswira ya kawaida mpira wa Tanzania tunaonekanaje duniani na Afrika? Sasa tunaonekanaje kwa kadhia ya namna ile juzi iliyotokea?
Hivi vitu kwenye timu kubwa sio mara ya kwanza. Leo nilikuwa nasikiliza michezo kipindi cha Radio 1, wakawa naelezea historia ya Zamalek na National Al Ahly.
National Level.
Walianza dabi ya kwanza ilianza mwaka 1917. Lakini michezo kama hii ya kususia kwao pia imetokea. Ilitokea mpaka kumgomea tu refa tu kwamba refa tuchezeshe vizuri, sisi hatuingii uwanjani, wakagoma. Hivi vitu kwenye dabi vipo na sheria za kupigana faini zipo duniani. Lakini za kwetu wazungu wanasemaje, zimekuwa too much. Zimekuwa ni sheria za kijinga ambazo hazifuatwi. Kwa mfano kama Simba waligoma kuingia walizuiwa kuchunani kuingia kwenye mazoezi. Ilitakiwa angechukuliwa hatua. Hakutakiwa mechi iahirishwe. Ilitakiwa Simba waambiwe njoni uwanjani, wakatae, mechi ichezwe. Lakini vyote vimeshindikana. Mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Nani anajua mechi imeahirishwa kwa nini? Ni sababu ya sheria zetu nyepesi. Mpira wetu Tanzania umetawaliwa na siasa. Tukiweza kuachana na siasa, tukaweka siasa pembeni, tukaacha sauti ya waziri wa fedha, tukaacha sauti ya waziri mkuu, tukaacha sijui sauti ya mbunge kasema au si sauti ya nani kasema, bali amesema kiongozi wa soka, amesema mwanasoka, mpira wetu utarudi barabarani.
Tayari Watanzania wanajali klabu wametoa msimamo, klabu ya Yanga, kwamba hawako tayari kucheza mchezo huu tena. Wanaamini wao walishatimiza taratibu zote za kikanuni, lakini pia wametoa maagizo takriban 3 hadi 4 5 wakionyesha kwamba hawana imani na bodi ya ligi na vitu vinginevyo. Unafikiri kuna afya ya kutokuwepo mchezo huu tena?
Hizo ni kauli. Hata mwanamke unapomtongoza anajifanya hataki, anakukataa, anarukaruka, sijui nini, mimi nikatoke na yule, mimi siwezi.
Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku kumbe anakutamani.
Aya.
Sawa? Sasa wale mechi wanaitamani, ila hawataki kujionyesha kama wanaitamani. Muda utaongea. Siku tarehe ikipangwa kama wakuja, ani adhibiwa nani? Si wao. Kwani wameshatangaza mara moja kwa Kisusiago, wameshatangaza mara ngapi kwamba hawaji mpirani? Siku ile tulivyopangiwa mechi ya saa 11 ikawa saa 1 wakakataa kucheza. Mechi ilivyo, si walisema wacheze tena? Walicheza ama kucheza?
Walicheza.
Basi muda utaongea.
Asante.
Hivi mzee Kamwe, tangu mechi iahirishwe, ushakutana na mwanao Ally Kamwe anakuambia nini?
Sina muda kukutana naye sasa hivi, tuko kwenye vita. Hapa sasa hivi tuko kwenye vita. Vita ikishaisha, matokeo yakishapatikana, ndio nitakutana naye tupeane pongezi. Lakini kwa sasa hivi si wakati wa kukutana na yeye, na wala sio wakati wa kuongelea mambo yanayomhusu yeye. Kwa hivyo ninachosema, napoiona Simba yangu sasa hivi naitegemea kuwepo kuiona fainali. Ubingwa ni baada ya fainali tunajua kwamba kuna ubingwa ama ubingwa.
Yes, Father, kwenye mchezo mara nyingi huwa kunakuwa na mchezaji bora wa mechi lakini wachezaji ambao hawajaperform kwa kiwango ambacho kinachoridhisha. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo siku ya leo, mchezaji gani kutoka ama wachezaji wapi kutoka kwa upande wa Simba, yani hujajutia kuja kupoteza muda wako hapa kuitazama Simba?
Wachezaji wangu sasa hivi wanacheza kiushirikiano sana. Kwa hiyo hata nikijaribu kumtaja mmoja mmoja nashindwa. Ila katika kwa wachezaji waliofaulu wamepasi wengi. Waliofeli bado nalia na Abudo
Budo Sanchez Mutale.
Mutale. Kwa kweli Mutale kocha amempa nafasi sana, lakini bado anatuangusha. Bado anatuangusha. Sijui kocha afanye nini ili Abudo aweze kurudi barabarani. Lakini ukiniambia leo man of the match nashindwa kumtaja. Sababu siku hizi wameleta tabia kwamba kila anayefunga goli ndio anakuwa mwenye mechi yake. Sasa leo nimeshindwa kujua man of the match ni nani kwa kweli.
Labda Mutale, sasa ni nini hasa unahisi kwamba kimemkumba, afanye nini ili kurudisha imani kwa wanasimba?
Kama wana mpango, kama walimpa mkataba muda mrefu, msimu ujao mtafutie timu ya mkopo aende akajinoe.
Hakuna njia Simba tena kuweza kumfanya akarudi barabarani.
Kwa wale unaowaona wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nafasi yake waliokuwepo, huone akimtoa yoyote pale akiingia kwenye nafasi.
Mechi zimeshabaki 9 kama sio 8 au 10, 9 ama 8. Hivi unategemea Mutale sasa atamtoa nani tena? Kama ameshindwa kumtoa mtu mpaka raundi ya 10, mechi ya 15, unategemea sasa mechi ya 20 na akamtoa mtu? Hana nafasi tena. Hana nafasi tena Mutale sasa hivi zaidi ya kuendelea kuipotezea Simba muda. Amekuwa na jina nje ya Simba, lakini ndani ya Simba amekosa jina. Yeah.
Yusuf Ali Kagoma amekuwa ni mchezaji ambaye ana perform role tofauti tofauti uwanjani. Tumeona akiwa anacheza defensive midfielder, lakini leo tumeona ameenda kucheza kama beki. Yusuf Kagoma tuseme kwa Simba ndo mchezaji ambaye ni lulu kwa sasa.
Bila kupepesa macho, Kagoma amekuwa ni hazina ya Simba. Japo watu walikuwa wanataka kumsajili kwa milioni 15 tena ya mkopo, lakini naona sasa hivi wana hamu.
Kina nani?
Hizo mpya 15.
Walikuwa wanataka kumsajili kwa milioni 15 za wenye hela zao
Na nani hao?
Za mkopo.
za kuungaunga kwa timu nyingine.
Milioni hii 15
Tena kwa kuungaunga yani, sio kwa keshi yeye.
kwa kuungaunga.
Sasa hivi naona wanamhitaji kwa gharama yote. Tukisema ukweli kwa huyu kijana nani Kagoma ni hazina ya nchi. Yule atakuwa hazina. Maana mimi napendaga kwa wachezaji wa Tanzania nisemee nchi kwanza kabla kuisemea timu. Kagoma amekuwa hazina ya nchi pasipo watu kutarajia.
Na performance ambayo anaionyesha sasa hivi Ateba, tuone nafasi yake ikichukuliwa na Steven Mukwala kwa performance anaionyesha sasa hivi, kwa sababu leo tumeona chance nyingi lakini amepata moja tu.
Mimi na wasiwasi Ateba ashakabidhiwa mtu wa kumlea. Yaani hiyo mimi na wasiwasi.
Yaani mtu wa kumlea kivipi? Mambo ya kamati au mambo yetu ya vijana yale?
Yaani mambo ya vijana, ashakabidhiwa mtu wa kumlea.
Wanataka kumpa mke.
Wanataka kumpa mke. Ateba huyu sio Ateba alikuwa tunamjua. Amebadilika sana. Yaani sasa hivi Ateba kila nani nafasi 10 ni moja apate ama akose kabisa. Sasa anapoteza hadhi ya kuwa mchezaji wa Simba kidogo.
Sio tuseme ile tatu pale kwenye mkono ndio imekuwa nzito kuliko yeye.
Hapo. Ana mapenzi na timu ndio maana akaiweka. Ana mapenzi na timu. Lakini sasa amejibebesha mzigo ambao kesho utakuja kumjutia. Anako kwenda sasa hivi anatakiwa akaje tafakari kama nani Mavambo alivyojitafakari, sasa hivi anaanza kurudi barabarani.
Mzee, la mwisho, tuliona Young Africans kidogo walienda kuwasalimia Simba Bunju, hiyo ulichukulia?
Mimi ule nilichukulia ni utoto. Ule ni utoto wa, unajua mimi nimesoma mpaka darasa 7 la zamani, sijafika form 4 wala form 1 wala nini.
Saba la mkoloni.
La saba ile la miaka ya 80. Lakini nisingeweza kufanya ujinga kama ule ambapo pale kuna watu ambao wameenda mpaka chuo. Ule ni ujinga wa nasari. Wa nasari, tena nasari ya miaka 70.
Hebu wape ushauri.
Wabadilike, wakue. Yaani nachosema wakue. Na hizi vurugu za sasa hivi wanazoziendesha sasa hivi, waache mamlaka za mpira zitatoa maamuzi. Wasitumie nguvu kubwa sana kutafuta ukweli. Wasubiri mamlaka za mpira ndizo zitakazosema ama zao ama zetu. Huo ndio ushauri wangu kwao. Asante sana.
Sasa ile.